Kuna sauti ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye peji za udaku, ambazo sauti hizo zinadaiwa kuwa ni sauti za mama mzazi wa ABIGAL CHAMS akizungumza na moja kati ya waandishi wa habari kuhusiana na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mtoto wake Paula, Marioo pamoja na Harmonize. Sasa hizi ni sauti ambazo zinataja uwepo wa TATTOO ya ABIGAL CHAMS kwenye kifua cha Harmonize na imethibitishwa yenyewe kutokana na hiki ambacho kinasikika hapa. Nisiwe mzungumzaji sana kwenye hili, lakini inasemekana kwamba Harmonize amechora TATTOO ya ABIGAL CHAMS kwenye mazingira gani au ilikuwaje kwaje, wao pia watakuwa na majibu zaidi, lakini hizi ni baadhi ya sauti ambazo zimesikika kutokana na hili sakata ambalo linaendelea hapa, na haya yote yametokana na hii reality TV show ambayo iko kwa Zamaradi. Kuna kauli ambayo Paula alizungumza ikahusishwa na ABIGAL CHAMS na mambo kama hayo. So sikiliza hapa alafu tuandikie comment yako hapo.
Yes.
Hivi unajua kwamba nani Harmonize amechora TATTOO ya Abigail kwenye kifua chake?
Seriously?
Ameandika
He! Ameandikaje?
Abigail amepitia mambo mengi. Siku nikutana na yeye sasa ndo nitakuonyesha na evidence, lakini usipost. Ndio mjue Abigail sio msichana wa kuanza kufanya upumbavu kwenye social media.
Okay, sawa. Yes.
Hivi unajua kwamba nani Harmonize amechora TATTOO ya Abigail kwenye kifua chake?
Seriously?
Ameandika
He! Ameandikaje?
Abigail amepitia mambo mengi. Siku nikutana na yeye sasa ndo nitakuonyesha na evidence, lakini usipost. Ndio mjue Abigail sio msichana wa kuanza kufanya upumbavu kwenye social media.
Okay, sawa.
Nobody, don't need. Eti kisa unanifollow, unanipangia cha kuposti, nisikufollow. Shobo zako zinakukosti, yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki unijue kiundani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, mimi napenda marafiki wale wanaokuwepo wakati wa ziki, sio wanaokuja deal zikitiki. Sipendi unafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no, no.